Mwana michezo wa Laxy TV, mwanafamilia wa Laxy TV. Mimi ni wako mpendwa Cosma Constantino. Niko hapa kukujuza habari za kimichezo na leo niko na mchambuzi maarufu sana, nitaenda kupiga naye story mbili tatu za michezo. Si kingine. Jina lake anaitwa Iddi Kidedea hapa. Anatuambia nini kuhusiana na michezo, lakini zaidi Simba Sports Club anaenda kukutana na Al Ahly. Iddi, mambo vipi?
Naam. Safi, mzima.
Mzima kwema?
Kwema za siku.
Salama, hali yako?
Salama kabisa.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Anasema maisha anasemaje?
Maisha yanasonga, yani maisha yanakwenda, tunamshukuru Mungu na amani ipo. Basi kwenye michezo tunapambana kuhabarisha watu kile ambacho kinaendelea katika soka la Tanzania.
Okay, sawa. Ukiwa kama mchambuzi mkongwe, tuanzie hapo. Simba Sports Club anaenda kukutana na Al Ahly. Tukiachana na michuano aliyokutana nayo, unafikiri game itakuwa ya namna gani?
Simba na Al Ahly ni mechi ngumu kwa sababu hawana ugeni sana hawa wanapokutana Simba na Al Ahly, lakini inategemea kwa sababu home and away Simba amekuwa akishinda kwake, Al Ahly naye amekuwa akishinda nyumbani kwake. Kwa hiyo ni mechi ambayo timu mbili zinajuana, ukiachilia mbali quality ya wachezaji ambao wako nao. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ngumu. Yeah.
Upande wa Al Ahly, unafikiri wana advantage yoyote ya kushinda kwa Mkapa?
Al Ahly katika miaka hivi karibuni kushinda kwa Mkapa mbele ya Simba sasa ni muda mrefu sana. Ni muda mrefu sana. Huwa anapigwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na yeye anakwenda kushinda nyumbani kwake. Kwa hiyo ni mechi ambayo tutegemee kwamba Simba ataendeleza ushindi kwa Al Ahly, lakini pia ni mechi ngumu kule anapokwenda kurudiana. Yeah.
Simba Sports Club mashindano haya tunaona wamerejea kwa nguvu sana. Wamezindua hadi uzi wao kuelekea mashindano haya. Unafikiri labda ni hamasa gani ambayo Simba wanadhani wanapelekea mashindano haya kwa kuwa marahisi?
Nafikiri kwenye hata kwa wenzetu timu inapokwenda katika mashindano husika huwa wanazindua jezi zao kutokana na yale mashindano. Simba wanachokifanya ni kudhihirisha ukubwa wa Super League. Super League timu 8 barani Afrika si jambo dogo, jambo kubwa sana. Kwa hiyo kwa Simba achilia mbali kutengeneza jezi, lakini pia ni historia kwao kwa Simba katika ukanda wa Afrika Mashariki. Nafikiri ni timu moja tu ambayo imetoka ni Simba. Kuna ukanda wa UNAF, kuna ukanda wa COSAFA, kwa huku kwetu ni Simba. Kwa hiyo wamejitengenezea historia ambayo ni kubwa katika mpira wa Tanzania na Simba pia. Kwa hiyo kwangu mimi nasema ni jambo kubwa, ni jambo la kufurahiwa kwa wana Simba.
Upande wa kocha Robertinho, mpaka saizi mashabiki wamegawanyika. Wapo wanaosema kwamba Robertinho aondoke na wengine wanasema aendelee kubaki. Wanaosema aondoke ni kwa sababu ushindi wake wanasema wanashinda, lakini wanashindaje? Ushindi wake umekuwa mdogo.
Mimi nafikiri katika timu kubwa inapocheza mashindano yake kuna mambo mengi sana ambayo wanazingatia. Kwanza falsafa, of course, falsafa mama ya Simba ni ile total football. Pasi fupi, pira biriani, unasogea. Mwalimu Brazil Robertinho amekuja na falsafa yake kutokana na aina ya mchezo wake, lakini anapata nini? Anapata alama 3 katika kila mchezo. Kwangu mimi naweza nikasema ni miongoni mwa walimu ambao wamekuwa na wakati mzuri sana Simba, na wanaendelea kuwa na wakati mzuri kwa sababu ukiangalia game ambazo wameshinda ama game ambazo wamecheza Robertinho akiwa na Simba ni 90% amepata matokeo. Kwa hiyo kwangu mimi ni mwalimu mzuri, ni mwalimu ambaye anaendelea kuipa mafanikio Simba.
Lakini Simba inavyoelekea kukutana na Al Ahly, wanasema uwanja wa Mkapa, anasema hatoki mtu, ikauli vipi?
Yeah, of course hatoki mtu kwa sababu ni ile historia na culture ambayo Simba wameitengeneza katika michuano ya kimataifa. Kuingia robo finali katika Champions League, na tumeona majanti wakubwa wamekuwa wanakuja Benjamin Mkapa, wanaacha alama. Na Simba katika michezo ambayo wameicheza, Wydad amekuja hapa, mwananusu wa finali wa Champions League, Al Ahly huyu hapa anakuja, amekuja Raja. Ni miongoni mwa timu kubwa sana ukizungumzia mpira wa Afrika kwa ngazi ya vilabu. Kwa hiyo ile hatoki mtu, Simba walisimamisha na tunasema ilisimama. Kwa hiyo nafikiri wanaiendeleza pia kwamba kwa Benjamin Mkapa hatoki mtu.
Unafikiri utakuwa na advantage ya kutumia hiyo kauli na kwenda kupata matokeo?
Kwenye mchezo unapoingia kuna vitu vingi sana ambavyo vinahamasisha wachezaji, mashabiki na hata wapenzi wa mpira. Unapokuwa na kauli mbiu kuelekea katika jambo fulani, inawatengeneza wachezaji kisaikolojia. Simba kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, inawaingia wachezaji kwenda kuipambania nembo ya Simba, lakini pia hata wale opponent wanaokuja wakisikia kauli mbiu kwamba pale hatoki mtu, kwa namna moja ama nyingine wanatoka katika mchezo. Kwa hiyo inakuwa ni advantage sana katika michezo ya namna hii.
Unafikiri Robertinho kwa viungo anaangalia nini zaidi? Anapenda kumchezesha Mzamiru na Ngoma na sio tena Kanuti.
Ukiangalia Robertinho anachokifanya, Kanuti amekuwa ni miongoni mwa wachezaji wa kiungo kipindi ambacho Simba walikuwa na struggle. Amekuja Ngoma. Ngoma amekuwa na faida nyingi zaidi ya Kanuti.
Pamoja na Ngoma ana uslow, lakini ana faida nyingi, anajua kutuliza pressure ya timu tofauti na Sadio Kanouté. Na Ngoma tumeona katika magoli ambayo Simba wameyapata kwa hivi karibuni, amehusika kwa namna moja ama nyingine. Simba anaposhambuliwa amekuwa akituliza timu, yani anaitengeneza timu, timu inakwenda. Kwa hiyo Robertinho ameangalia hilo pia na kuwatumia kina Muzamiru Yasin Said. Muzamiru ni mchezaji ambaye anategemewa zaidi kwenda kukata umeme ama kukaba zaidi. Unajua kwenye timu kuna wachezaji ambao wanakaba zaidi. Unapocheza na Fabrice Luamba Ngoma, lazima uwe na mtu ambaye anakaba zaidi. Ngoma si mkabaji sana, yuko slow kufika katika matukio, anachelewa. Kwa hiyo unakuwa na Muzamiru ambaye anasaidia zile tunasema kuchelewa kufika katika matukio kwa Ngoma, anafika Muzamiru Yasin. Kwa hiyo hiyo ndio faida ambayo pengine wakati wote Simba anapocheza Muzamiru basi lazima Fabrice anakuwepo.
Pengine kuna umuhimu wa Luis Jose Miquissone kuwepo kwenye mchezo wa dhidi ya Al Ahly.
Kwa Luis bado nachelea sana kusema kwamba sio mwalimu, lakini kwa mtazamo wangu naona kama bado gari yake haijatembea vizuri, anajitafuta bado. Luis Miquissone sio yule ambaye alitoka Simba akaenda Al Ahly. Kwangu mimi naona kama bado hivi, lakini sijui mwalimu Robertinho yeye ndo anajua kila kitu. Siku ya mechi wachezaji wanaamka katika hali ipi, siku ya mechi mfumo ambao anakwenda kucheza dhidi ya Al Ahly. Al Ahly unajua wanakimbia sana eh. Wana wachezaji wa chipkizi alafu wanakimbia, wana target. Kwa hiyo inategemea na yeye mwenyewe mwalimu siku hiyo nani anakwenda kumwanzisha. Lakini kwa Luis Miquissone ubora alikuwa nao kabla ya kuondoka Simba tofauti na huu ambaye amekuja nao hivi sasa.
Mzoefu wa mashindano haya golikipa ni Aishi Manula, lakini Simba Sports Club bila shaka itaenda kumkosa Aishi Manula siku hiyo. Ikiwepo ana kipa ambaye anaweza kadaka akiwa Aisalumu na Ayubu. Kati ya makipa wawili hao unafikiri nani anaweza katoboa?
Simba wana magolikipa wazuri sana waliobakia. Kuna Ali Salim, kuna Hussein Abel pamoja na Ayub Black Red. Kwangu mimi yoyote atakayedaka pale. Lakini tumemwona Ali Salim season iliyopita alicheza mchezo nusu finali, I mean mchezo kuingia nusu finali, mchezo mkubwa sana dhidi ya Wydad, mechi ya kwanza hapa na mechi ya pili kule. Kwa hiyo tena kama ni experience tunazungumzia anayo Ali Salim. Tofauti na Ayubu anaonekana kuwa na weakness katika mipira ya mbali. Mipira ya mbali Ayubu anaonekana sio mzuri sana. Ali Salim amekuwa na target, amekuwa na utulivu. Manula ndo kama hivyo anakosekana kama alivyosema, lakini Hussein Abel kwangu mimi kama Simba ungeendelea kumtumia ni miongoni mwa magolikipa wazuri sana. Yeah.
Lakini kocha anaonekana kuto kumwamini bado, hajampanga. Ni nini zaidi unafikiri?
Hussein Abel ana hate. Ametoka prison ana ubora, ameenda KMC amekuwa na ubora mzuri. Amekuja Simba bahati mbaya amekosa namba ya kucheza. Lakini kwangu mimi ni miongoni mwa magolikipa wazuri sana. Tunarudi pale pale. Mwalimu na falsafa zake. Anapoingia mwalimu mpya katika timu, unaweza ukashangaa fullback ya kulia pengine tumezoea kuwa anacheza huyu. Anapokuja mwalimu mwingine na falsafa yake, unaweza kukuta yule ambaye akianza mechi anakwenda kuanza. Kwa hiyo inategemea na jinsi ambavyo falsafa ya Robertinho.
Pengine mpaka saizi Aishi Manula ushaona nafasi yake kwa michuano ambayo imechezwa ya klabu bingwa pia hata ya ligi kuu.
Kwamba
Aishi Manula, unafikiri umeliona pengo lake kwa michuano ambayo imechezwa ya NBC Premier League pia hata mashindano ya klabu bingwa?
huyu tumezoea kumuona Manula anacheza sana Simba eh? Lakini pia amekuwa na makosa. Makosa katika mchezo yamekuwa ni kawaida. Ali Salim ana makosa yake, Ayub Black ana makosa yake, lakini kwangu mimi kukosekana kwa Manula Simba kusema kwamba kuna matatizo makubwa sana ndani ya goalkeeping, hapana. Hapana. Yeah. Kwa hiyo mimi katika sehemu ya goalkeeper bado unaona Simba hawana shaka. Yeah, waliokuwepo wana deserve.
Okay, sawa. Shukrani sana.
Amina, shukrani sana.
Asante. Bwana mtazamaji, nilikuwa na Idi Kidedea hapa nikipiga stori za kimichezo. Umesikia jinsi alivyoongea kuhusiana na Simba Sports Club, michuano ambao wanaenda kucheza michuano ya African Football League ambayo itaenda kupigwa tarehe 20. Mchezo wa kwanza Simba anaanza akiwa nyumbani dhidi ya Al Ahly. Endelea kuwa Lux TV ili kupata habari za kimichezo kwa wakati masaa 24. Mimi ni Cosma Constantino, nyuma ya kamera ni Omar.
Majirani!